Greetings PMTV viewers and welcome to yet another episode of Soko Check here at Wakulima Market. Leo tuna review bei ya viazi na kwa nini unabuy viazi na the bei, or rather the price that you're buying them at. Habari yako?
Salama.
Naomba tuambie jina yako na we ni nani na tuko market gani leo?
Mimi naitwa Julius Mutiga na mimi ndio chairman wa sekta ya viazi. Katika soko yetu ya wakulima tuko na sekta 28, kila sekta iko na chairman na vice wake. Sababu ya yale makesi huinuka katika sekta, ndio sababu unaona tunachaguana na sekta. Ndio ile mmoja kwa hiyo sekta ndio anajua mengi kuhusu hiyo sekta. Sasa mimi ndio nasimamia sekta ya viazi.
Bwana Mutiga, umeuza viazi kwa muda upi?
Muda mrefu sana, hii nilikuja 1993 hii soko.
From 1993 to 2026.
Ya, niko kwenye sekta ya viazi. Sasa hiyo hata tukukuwa na idea hata ya kuchaguana wala nini. Tulifika mahali ya kuchaguana wakati kulikuwa na changamoto nyingi za serikali. Maana ukija katika soko yetu ya serikali ya Kajo, hakuna wakati tunapata haki. Haki yetu mpaka tuandamane ndio tupate haki. So naye unaona katika huu muda na saa yote maandamano za ile tunaenda kuandamana ni vitu za watu zinaharibika. Mpaka ikafika mahali tuwe tukichaguana na tuwe na watu wa kutuwakilisha katika huduma ya City Council. Mbeleni hapo mwanzo tukikuja huku mizigo ilikuwa inalindwa na City Council, ndio walikuwa wanalala huku wakikesha wakilinda mizigo. Hapo awali Kajo ndio ilikuwa inafagia. Saa hii hakuna services yote tunapata kutoka kwa Kajo isipokuwa tu kuja kuchukua hela. Maana mimi ndio nachunga mzigo, mimi ndio nimeandika watchman, mimi kila mtu, kila sekta mtu anafagia sekta yake. So Kajo tu kazi yao ni pesa wanakuja kuchukua kwetu. Hakuna services yote. Ndio ikafika hapo tukaona tuchaguane ndio watu waweze kusimamia sekta yao na usafi wa kwao. So soko hii tukikuja ilikuwa average ilikuwa ya watu 850. Now we are more than 16,000 people, na hakuna hata ndoto wala maono wamekuja nao kutupanulia hata soko ili tuweze kutosea wote katika soko na katika hali ya kuuza vitu vyetu vya soko. Ukiangalia katika soko yetu hatuna utaratibu ya kuleta vitu, tunaleta tu vitu yako ikikua unaleta, mwingine ikikua analeta. Mara tunakuja tuna overload. Ukienda mahali tunatupa takataka utakuta fresh food mingi ile inatupwa sababu imelala, ime waste na imepoteza bei. Ndio unakuta watu wa kutoka sehemu za Mathare ama watu wengine watoto wa mtaani wanakuja kurogota chakula hapo. So tuna waste chakula maana hatuna soko nyingine isipokuwa hii. Kwa hivyo tukikutana wote mizigo inafurika. Ukija hapa Jumatatu hakukua viazi, Tuesday hakukua viazi, kapata mpaka ikafika 6,800. Saa hii leo viazi imekuja imeshuka. Soko yetu bei huwa inaenda ikiwa mingi bei inashuka, ikiwa dogo bei inashuka. So na katika ukulima kwingi hatuna season. Viazi yetu yote hapa tunatarajia ni ya kutoka Mau Narok. Kama viazi ya Kinangop ilisa sababu ya no, hakuna watu wa agriculture wa kuangalilia mchanga yao. So viazi ile inatoka Kinangop unaona ni nyembamba, mtu anaenda kuuza Murang'a na ndoo. Kama Karau hakuna viazi unaweza pata hapa ya Karau. Ukiangalia hapa ya Karau hakuna, ile variety iko hapa tu peke yake ni Umasaini. Narok na huko mwisho wa lami Mau Narok. Hiyo ndio viazi ile tunapata hapa kutoka Umasaini. Hii mbegu iliyoko inaitwa Sangini moja zaidi ya miaka 20. Hatujaipewa mbegu ingine na hiyo ndio tumesimama naye. Kwa hivyo tuna changamoto hata katika ukulima kule mashambani, maana hatuna watu wa agriculture wa kusaidia mtu. Mimi mahali nalima katika ekari 50, kama nalima viazi gunia 100, maybe mtu wa agriculture akiingia hapo atakusaidia upate faida nyingi. Sasa hii tuko na changamoto sana, maana unasikia serikali inasema tusone 50, lakini sasa ile anakuambia usone 50, hakuna vile amekusaidia. Hakuna watu wa agriculture officer wa kuangalilia hata zile dawa tunatumia. Ndio sababu unaona hata magonjwa ya kansa iko mingi sababu ya ukulima mbaya.
Viazi ni one of the most consumed tunaweza food stuff in the country juu watu wanapika chipo, bajia, inatumika kwa stews. Mnauza gunia ngapi per day wewe ukiwa kama chairman kutoka Wakulima Market?
Huku kuna mara inakuja hata gari zaidi ya 100, mara 150 ikifurika, kwa sababu hii this is perishable food, haina store. Hata ikikua utaweka kwa store. Kwa hivyo ikikua ni kukuja sokoni. Sasa hivi ukiangalia hapa hakuna mtu wa transport, hautapata faida. Unakuta mwenye gari ndio mwenye viazi. Wakulima wenyewe wamenunua gari zao ndio wanajiletea nini mzigo hapa sokoni. Kwa hivyo ukienda kukomboa gari ukuje, hakuna kitu unapata. Hii gari ukikomboa pengine ukomboe 70,000 sababu mafuta nayo imepanda. Mbele tulikuwa tunakomboa 50,000 kabla mafuta haijapanda. Mafuta ilipopanda sasa hii gari ni 70,000. Sasa ukija hapa upaki gari na naiba yako ni mwenye shamba, utauza namna gani? Unakuta mwenye viazi ndio mwenye gari.
Sasa wale wako hapa wote ni watu wa kuajiriwa kuuza mali ya wenyewe. Hause aekee mwenyewe pesa benki, kesho aletewe gari.
Kuna kuwa na viazi varieties mingi. Kuna kiazi
Only one variety we have in this market.
Which one?
Sangi tu peke yake. Lakini hii wiki sababu ya kiangazi ilikuweko, kuna viazi ya red imetokea mahali na hii imekuja. Lakini sasa ile tunatumia ni sangi. Serikali ikitaka kuangalia upande wa viazi, ndio chakula ile inakuliwa sana according to the economy of this nation. Unakuta mtu akinunua viazi ya 100 ataweka mchele, watoto wakule walale. Kwa hivyo hakuna mahali viazi haitatumika katika nyumba, ni chakula kila siku. Tumefanya mkutano mimi mara mbili na watu wa Potato Council, nikamwambia tuongelelee kuhusu dawa na tuongelelee kuhusu mbegu. But this meeting nikamwambia let us include the farmers. Maana kama mimi niko Nairobi nataka niongee kuhusu mkulima. So nikiongea kama mkulima na mkulima kama hayuko, unaona ni kama namuamulia maamuzi yake, na yeye mwenyewe angekuwa kwa atoe pendekezo zake. So tukakosania hiyo hali. Nikamwambia kama zile dawa tunatumia ni baya na serikali imetangaza ni baya kwa ukulima na hakuna mtu anatuangalilia kama Ministry of Agriculture. So ndio tuwe na quality production. Wakasema hivi viazi inaweza kuwa tuna wananua naweka kwa store. Mimi hivi viazi wakinunua weke kwa store, niende kwa store sintanua the best quality. Lakini sasa mimi nikienda kwa mlima ile kwa mkulima ile imekatwa na ile nyembamba yote tunaweka kwa gunia inakuja hapa. So wakisema tuweke viazi kama kwa store, unaona mimi nitaenda kununua ile nono nono, mkulima anaacha na mbegu atapeleka wapi? Na hiyo imekatwa atapeleka wapi? Kwa hivyo mkulima anaenda hasara. So nikamwambia let us sit together as a team work to discuss in jinsi gani tutasaidia mkulima na sisi wanabiashara, ndio kazi wenye pesa kwetu pia kuuza. Unaona, tukakosania kwa hiyo mkutano, naye watakangi mtu anaongea ukweli, tukaachania wapi hapo. Lakini kuna Potato Council huwa inaendelea ikisema viazi sono 50, lakini tunaulizana faida ya 50 ni nini? Umesaidia mkulima na nini? Amevuna viazi, amefika sokoni, haujahusika we kama agriculture officer. Sasa unaenda kumtawala sile amelima, ameng'ang'ana peke yake. So hata mimi ile ndawa unaona jirani ile anatumia naambiwa na huyo mwingine, wewe unatumiaga gani? Mimi natumiaga. Hatapiga ile alionyeshwa na huyo mwingine, wala sio ushauri wa yule mtu akona uzoefu wa manini wa madawa. So vitu vile tunalima not good health to the people.
Asante sana Bwana Mwitiga.
So tuna changamoto nyingi na viazi yetu hapo, ukiona saa hii kama leo kuna Tanzania, sababu wakati Monday Tuesday, wakati ilikuwa na bei kali, watu hawakuwa wameleta viazi. Wakati wamesikia imepanda bei, wamekuja ikafurika. Ikiwa mingi tunaitisha, ikiwa dogo tunaitisha Tanzania. Leo ukiangalia kama magari ya Tanzania iko hapa, ndio na sababu unaona chakula imefurika. So hii soko yetu viazi ikiwa mingi tunauza rahisi, ikiwa dogo bei kali, haina maximum price. Tunauza kulingana na siku na vile imeingia sokoni kwa wingi ama kwa udogo. Hiyo ndio.
Unaweza ambia nini mkulima ambaye anataka kuleta viazi zake hapa ama mwanabiashara ambaye anaweza taka kuanzia kuleta viazi zake katika Wakulima Market?
Simvunji moyo mwanabiashara pengine awe na gari. The reason why narudia tena kusema unakuta hii viazi ni mwenye gari na viazi ni yake ya shamba. Wewe umenunua uko hapo, utavutie gari huyo umekomboa 70,000. Utatoa wapi na faida? Na huyu soko ikiharibika atauza viazi vyake vile anataka, viazi ni yake na gari ni yake. Unaona? So hii biashara imekuwa changamoto sana kwa mtu wa biashara. Ndio imebaki na wenyewe, wenye magari na wenye mashamba. Hilo changamoto zile siko. Na jambo lingine tunakuanga na kuto communicate wanabiashara na wakulima. Au wakulima ndio wametuaminia. Wametuamini kwa sababu ya kuuza mali yao. Na tunauzaga viazi na simu. Aniulize asubuhi umepungua na bei gani, nimwambie hii bei. Kwa hivyo nisipompigia simu nyingine anajua viazi imeisha na ile bei tuliongea asubuhi. Kwa hivyo mtu mwingine akija ananiambia nataka gunia 50 na hii bei, lazima nipigie mwenyewe akubali. So tunauza sisi wote kama tunawasiliana, mwanabiashara mwenye kuuza gari na ule mkulima kwa shambani. So tukiwa na communication mzuri wanabiashara na wakulima, tunaweza jua hata jinsi ya kuhesabu magari, soko isifurike, waenda hasara. Ni vile sasa there is no proper communication between traders na wakulima. Lakini tukiwa na mikakati mizuri tunaweza jua hii soko yetu inaingiaga gari 50. Ikiingia gari 100 tunakulaga gari 60. Kwa hivyo tunajua kesho tutaongezea gari kama 40. Maana utakuta gari hapa inakaa kama siku 4. Unaona? Maana huyu imekuwa, huyu imekuwa. So hatuna njia ya kuregulate magari ile inaingia wapi soko, ndio unakuta zingine wanapata faida, wengine wanapata hasara.
Asante sana Bwana Mwitiga.
Lakini ndio ile ukulima wa rahisi wa viazi, maana ni ya miezi 3 uko sokoni. Yeah. Na hii ndio the biggest market in the whole East Africa.
So ni kama ni soko serikali inachukulia maana, ingekuwa imeupgrade soko, tuwe tunapakia hata vitu hapa direct zikienda airport badala kwenda kuchagulia vitu airport. Sasa hii unaenda nazo airport, ukikuta kwanza mboga inaingizwa inapimwa, unaambiwa hii ni mbaya, unarudi na ukiingiza sukuma inarudi. So tukiwa na ukulima mzuri, mtu atalima vizuri akijua ni kilima nina faida, kuna mahali tumepeleka. Hatujai kana so, serikali wao wametutengenezea soko ama watutafutie soko. Wewe ukilima hivi viazi ulime ukijua utapaki itaenda wapi. Wewe mkulima wa pilipili ni huku, wewe mkulima wa nyanya ni huku. So tunalima na uwezo wa mfuko yako, tunakutana soko zote inafurika, tunachomana sisi wote. Kama ni faida tunapata sisi wote. Lakini wakati tutakaa chini wote wanabiashara na wakulima, tunaweza regulate magari. Aidha tulete ile mzigo tunauza siku hiyo inaisha, na kesho tulete ingine, badala ya kukutana wote tufurike tuchomeke.
Sawa sawa, asante sana.